Naam, habari za asubuhi na wakati mwingine tena kujua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na tuanze na gazeti la Nipashe, ukurasa mbele kabisa gazeti la Nipashe, mafuta mitaani, JPM afanya ziara ya kushtukiza bandarini na kuacha maelekezo. Tunafahamu kilichotokea siku ya jana pale katika eneo la bandarini. Wachungaji watatu nusura kipigo kisa maiti ya siku 7. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Habari moja ya kushtukiza kuhusiana na kisa cha wachungaji waliodai kwamba wanaweza kumfufua mfu, lakini mwisho wa siku baada ya kusali mchana na usiku wa siku 7 walishindwa kufanya hivyo na kuzua tafrani. Habari nyingine vile vile ya kufurahisha kweli kweli ipo katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe, maono tu kituo kipya kukuza ushirikiano. Nikisana na waziri wa mambo ya nje ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amesema ufunguzi wa kituo cha taaluma za China kilichopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utaimarisha ushirikiano wa kihistoria uliopo baina ya nchi hizo. Na hapa kuna habari picha ambayo kimeonyesha waziri mkuu mstaafu na mlezi wa kituo cha masomo ya Kichina cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mizengo Pinda akifurahia jambo na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi na mjumbe wa bodi ya wadhamini wa kituo hicho Dr. Reginald Mengi. Na habari moja ya kutia moyo kweli kweli. Hiyo ni gazeti la Nipashe. Tuende kwenye gazeti la Tanzania Daima ambapo katika ukurasa wake wa tatu imeandika ile habari ambayo tumeangalia katika gazeti la Nipashe kuhusiana na wachungaji wanusurika kichapo kwa kushindwa kumfufua mfu. Ni habari ambayo imeandikwa vivyo na magazeti mengine siku ya leo. Naibu Waziri Biteko adanganywa, auawa kwa risasi na wasiojulikana. Hii ni habari moja ya kusikitisha kuhusiana na mkazi wa kijiji cha Mchenje wilayani Nkasi Rukwa ameuawa kwa kupigwa risasi na kisha kukatwa mapanga na watu wasiojulikana. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi limeandika kuhusiana na Magufuli amaliza sakata la mafuta ya kupikia kama ambavyo tumesoma katika magazeti mengine vile vile. Saa 512 za kifungo cha nje cha Lulu wizarani da. Unataka kumuona Lulu basi umeshaambiwa kwamba unaweza kufika pale Wizara ya Mambo ya Ndani akiwa anatumikia kifungo chake cha nje. Katika kurasa za ndani gazeti la Mwananchi limeandika kuhusiana na siri aliyotoa waziri mkuu wa awamu ya 4 Pinda ataja nidhamu kazini, elimu kuwa siri maendeleo ya China. Unataka kusoma zaidi habari hiyo ipo katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa 8 gazeti la Mwananchi kuna mahojiano marefu kwelikweli ambayo yamefanywa na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi, anajulikana vizuri sana kama Sugu, ambapo alizungumza na mwandishi wa Mwananchi akielezea kuhusiana na alivyokuwa akilala mzungu wa 4 gerezani na habari zingine alivyokuwa akiwa kule gerezani. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa, JPM abaini mchezo mchafu mafuta ya kula bandarini, ripoti yaonyesha kiasi kikubwa cha mafuta ni ghafi, aagiza wafanyabiashara waliodanganya watozwe fine, wahakikishia Waislamu Ramadhani itakuwa shwari. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Na habari ambayo tunamalizia ni kibonzo ambacho nimekiona katika gazeti la Mwananchi. Huyu bwana ni Kingo, mimi ni Kingo, lakini huyu ni Kingo. Anaonyesha ameshinda hapa kombe. Mke wake anafurahia kwa kweli na mapenzi moto moto, lakini alipofika nyumbani Kingo kalala na kombe lake liweka pembeni, mkewe kamwacha kwenye kiti ili aonyeshe. Mara zote wanakuambia kwamba ukitaka kumjua mkeo wewe unapaswa mwanaume sasa ufilisike, lakini kama wewe ni mwanamke unataka umjue kuhusiana na mumeo, basi akipata mafanikio utamjua jinsi gani anavyokupenda. Hizo ndio habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Naitwa Nasa Kingu. Usikose kujiunga nami vile vile kupitia EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 kamili asubuhi, ambapo nitakuwa nikukuletea habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Lakini vile vile habari hizi unazipata katika mitandao ya kijamii, hasa hasa katika kurasa za YouTube pamoja na account ya Facebook Nasa Kingu, au katika Instagram vile vile Nasa_Kingu. Asante sana na uwe na siku njema.